Je, unafahamu kufeli kwa Simba kumefanya Yanga kuweza kupata faida hizi tano katika ligi ya Tanzania? Kama ulikuwa hujui, basi nimeweza kusogezea kwamba kufeli kwa Simba kumeweza kuifanya Yanga kuweza kupata faida hizi tano katika ligi ya Tanzania. Faida ya kwanza ni faida ya kuchukua mataji mara nne au ndani ya misimu minne. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii ni mojawapo ya faida ambayo wameweza kuipata au timu ya Yanga imeweza kuipata kutokana na kufeli kwa Simba, kwa sababu ukweli ni kwamba Yanga na Simba ndizo timu pekee ambazo zina upinzani mkubwa sana na pia zina uwezo mkubwa sana, ukiondoa Azam, kwa sababu Azam haiwezi kuingia katika anga za Simba au anga za Yanga. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba udhaifu wa Simba umeweza kuifanya Yanga kuweza kupata mataji misimu minne. Na pia faida nyingine ambayo Yanga imeweza kuipata kutokana na udhaifu wa Simba ni kuweza kupata mashabiki wengi. Ukweli ni kwamba kuna mashabiki ambao wametoka Simba wameshabikia Yanga, na pia kuna mashabiki ambao walikuwa wanashabikia Azam, lakini kutokana na udhaifu wa Simba umeweza kuifanya wale mashabiki kuweza kuishabikia Yanga kutokana na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo Yanga imeweza kuipata kutokana na udhaifu wa Simba. Na pia faida nyingine ni faida ya kupata wawekezaji wengi. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba udhaifu wa Simba umeweza kufanya Yanga iweze kupata wawekezaji wengi katika promotion. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya faida kubwa sana Yanga ambayo umeipata, kwa sababu hakuna mwekezaji ambaye anaweza kuwekeza katika timu ambayo haifanyi vizuri. Kwa hiyo udhaifu wa Simba umeweza kuifanya Yanga kuweza kupata promotion ya wawekezaji ambao wana fedha, na hali hiyo tunaona kabisa wachezaji wa Yanga wananeemeka kutokana na jinsi ambavyo uwekezaji au wawekezaji wengi kutaka kuwekeza katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo Yanga imeweza kuipata kutokana na udhaifu wa Simba. Na pia faida nyingine ambayo Yanga imeweza kuipata kutokana na udhaifu wa Simba ni katika swala la kuwa na kuwa na mashabiki wengi ambao wanaisapoti timu. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii pia imekuwa ni faida mojawapo, kwa sababu tunajua kwamba Simba katika kipindi chake ambacho ilikuwa inafanya vizuri ilikuwa na mashabiki wengi ambao wanaizidi Yanga kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanakuwa fronti kuitetea klabu yao, lakini kutokana na udhaifu wa Simba umeweza kufanya mashabiki wa Yanga kuwazidi mashabiki wa Simba kutokana na jinsi ambavyo wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ile fronti ya mashabiki wa Yanga imekuwa ni kubwa sana kuliko mashabiki wa Simba. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya faida ambayo umeweza kuipata Yanga kutokana na udhaifu wa Simba. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii ni mojawapo ya faida kubwa sana kwa Yanga kutokana na udhaifu wa Simba. Na pia faida nyingine ni faida ya wachezaji wengi kutaka kuchezea Yanga. Haijalishi wachezaji wa Simba, haijalishi wa timu nyingine, lakini hii ni mojawapo ya faida ambayo umeweza kuipata kwa sababu wachezaji wengi wa Simba wameshindwa kuweza kupata matokeo mazuri, hali ambayo inawafanya watamani kuweza kuchezea Yanga. Na ndio maana ukitazama kwa jicho la mpira utaona wachezaji wengi wa Simba huwa wanatamani kuweza kusajiliwa na Yanga kutokana na matokeo mazuri ambayo wanakuwa wanayapata, kwa sababu tunajua kwamba mchezaji yoyote anatamani awe katika timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo Yanga imeweza kuipata kutokana na udhaifu wa Simba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hata kama ni shabiki wa Simba, huo ndio ukweli kwamba udhaifu wa Simba umeweza kuifanya Yanga kuweza kupata faida hizi tano ambazo nimeweza kuzitaja. Lakini kumbuka pia, kama unahitaji kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyango.